Zilitakiwa kutumika zaidi ya tani 200 za mafuta ili kuweza kuisukuma meli ya Titanic kuingia kwenye maji, moja kati ya meli kubwa kuwahi kutokea kwa miaka hiyo duniani. Ni historia inayofahamika na kusikika tangu miaka ya zamani duniani kote, lakini swali jepesi la kujiuliza ni je, ni mwamba pekee ulitosha kuizamisha meli hiyo na kuua maelfu ya watu? Titanic au Titanic ni jina iliyopewa meli hii kubwa kuwahi kutengenezwa duniani mnamo miaka ya 1909 iliyokamilika mnamo miaka ya 1911 na kuanza safari yake rasmi mnamo Aprili ya mwaka 1912 katika bahari ya Atlantic Ocean. Meli hii ya Titanic ilianza safari yake kutoka Southampton nchini Uingereza ikiwa inaelekea New York nchini Marekani. Lakini katika siku ya kwanza ya safari yake kabisa inafanyika, meli hii ndipo ilipopata kuzama. Swali ni kwamba, je, kwa nini ilizama? Katika historia inaonyesha kwamba meli hii ilizama baada ya kugonga mwamba wa barafu uliokuwepo katika bahari ya Atlantic. Ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi Aprili mwaka 1912 mida ya saa 5 dakika 40 za usiku, ambapo masaa mawili na nusu yalitumika kuizamisha meli hii. Ajali ya meli hii ilitabiriwa na mwandishi mwaka 1998 aliyeitwa Morgan Robertson, ambaye aliandika kitabu kilichoitwa The Wreck of Titan, ambayo ni sawa kabisa na Titanic. Lakini siku ya ufunguzi wa meli hii, profesa ambaye alihusika na utengenezaji wa meli hii aliyeitwa Profesa Albo alithubutu kusema kwamba meli hii ni imara sana kiasi kwamba hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha. Jambo hili ambalo lilionekana ni kama kumkufuru Mungu ama kumdhihaki. Katika kitabu kitakatifu wa Galatia 6 mstari wa 7 ambayo inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hivyo ajali hiyo ndiyo ilikuwa ni mavuno yalichokipanda mtengenezaji wa meli hiyo. Meli hii ilikuwa na urefu wa futi 882 na uzito wa tani 52,310. Na kuna nadharia nyingine zinaamini kwamba mapenzi ya Jack na Rose ndiyo yaliyopelekea nahodha wa meli hiyo kutokuwa mwangalifu, na inasemekana kwamba alishapewa taarifa kwamba kuna mwamba, akadharau akihisi ni kitu kidogo, lakini kupitia huo mwamba mdogo ndipo ambapo meli hiyo ilivunjwa. Filamu bora iliyoelezea tukio hili ilitengenezwa mnamo mwaka 1997. Hivyo tunajifunza kwamba Mungu wetu hadhihakiwi na tumuheshimu. Ulikuwa nami Luckily King all the way from City Elder Media.